Baba, nani mwingine kama wewe? Niwe peke yako wastahili sifa milele yawe. Malaika juu mbinguni wanaimba wakisema wastahili sifa. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Baba.
Nani eh? Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani eh? Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani eh? Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani eh? Ah, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Ai, Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Ai, twende wote. Fungua mbingu. Ai, acha Bwana afungue mbingu, achilie baraka zako. Fanya kama umeshangaa makuu ya Bwana. Anashika kichwa. Fanya kama umeshangaa makuu ya Bwana. Shika kichwa. Acha Bwana kushangaze jioni ya leo. Fanya kama umeweka Yesu moyo. Alishika moyo. Ai, fanya umeshangaa makuu ya Bwana. Alishika kichwa. Mungu wa baraka. Wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa neema. Mungu wa baraka. Mungu wa maajabu. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa miujiza. Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Ni Yesu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wale wanaojua kwamba yuko Bwana wa baraka, ningempigia Yesu. Wale wanaosema yuko Bwana wa baraka, ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Shout for joy, haleluya. Maana Bwana atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo, kila mahali utakapoenda. Ukienda shambani utakutana baraka za Bwana, ukienda kijijini, ukiingia na mjini, mahali popote utakapokanyaga, wewe umebarikiwa, hapo ni pakwako. Wale wanaoamini, ningesikia makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni baraka. Mwambie mimi ni baraka. Ningesikia tena mimi ni baraka. Sasa ukiona huyo hakuelewi, unamgeukia wa pili, mwambie mimi ni baraka. Ukiona huyo anakuwekea kiwingu hakuelewi, mgeukie wa pili, mwambie mimi ni baraka. Mwambie tena jirani yako, mwambie mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Wako watu wanaoningojea, mimi ni baraka. Wako wengi wanaoningojea, mimi ni baraka. Nisikilize mtu wa Mungu. Maandiko yanasema Ibrahim nyumbani kwake, watoto waliozaliwa nyumbani kwake akawa anawatunza walikuwa watu 300 na kitu. Hivi unaweza ukaelewa nyumbani unaishi na watoto 300. Pampers unawanunulia, kila kitu unawanunulia, watu 300. Kwa Mungu aliposema nitakufanya kuwa baraka, ilikuwa sio kitu cha kitoto. Watu 300 nyumbani. Nimemwomba Bwana kwenye semina hii, Bwana anipe pesa, Bwana anipe hela.
Wale watoto 1000 mtaani, Bwana anipe pesa. Wale watu ay. Wale wanaosema mimi Bwana anibarikie, Bwana ni baraka, amenifanya baraka, ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Sasa wewe unaomba, unataka usaidie watu watano. 1000 waje nyumbani katika jina la Yesu. Nataka tupate muda wa kuomba hapa kidogo. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 9. Kitabu cha Luka sura ile ya 9, ule mstari wa 29 hadi mstari wa 31. Maandiko yanasema hivi: ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakinena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Nina mambo mawili ambayo nataka tuombe hapa kutoka kwenye mistari hii. Najua tumekuwa tunaizungumza, lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, maandiko yanasema Yesu alipokuwa akisali, Yesu alipokuwa akisali na kuomba, ghafla Mungu akatuma intelijensia wakaja kuzungumza habari za kufariki kwake. Kwa nini? Alikuwa anazungumza habari ya mambo yake yajayo, matatizo atakayoyapata, changamoto atakazozipata, niseme kila aina ya mambo magumu atakayokutana nao, ule msalaba atakaobeba na kufariki kwake. Nachotaka kukueleza hapa ni kwamba Yesu alipokuwa akisali alikuwa anashughulikia matatizo ambayo atakutana nayo baadaye. Kwa hiyo ukiwa unaomba kwenye semina hii, Mungu anaelewa kuna changamoto utakutana nao Septemba. Mungu anasema I've got that covered. Mungu anasema na hiyo pia tulishughulikia pale kwenye siku 40. Oh, kuna mengine yatakuja Disemba. Mungu anasema siku zile 40 I've got it covered. Utakuja tena swingi. Anasema alipokuwa akisali akaanza kuzungumza habari ya mambo yajayo yaliyo magumu atakayokutana nayo. Unapokuwa unaomba namna hii, unaweka akiba utakapokutana nayo. Mungu anasema hayo yalishashughulikiwa. Nataka nikwambie, utakapokutana nayo magumu, Mungu anasema tayari nilishashughulika nayo. Tutamwomba Mungu hapa, changamoto zozote, iwe shetani anazileta ama ziko kwenye njia yetu, Bwana akutane nayo kabla ya sisi hatujakutana nayo. Ndio maana ya neno anaposema Bwana atatangulia mbele yako, maana yeye anatangulia kushughulika na yale utakayokutana nayo kabla ya wewe hujakutana nayo. Tumwambie Bwana, shughulika na yale yatakayokuwa mbele yangu katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Jambo la pili, nataka unisikilize vizuri. Maandiko yanasema alipokuwa akisali, Eliya na Musa walitokea. Swali langu lilikuwa, Mungu, kwa nini haukutuma wanadamu wa kawaida ili kwamba waende kumsaidia Yesu? Mungu anapoona mambo ulionayo hakuna mwanadamu anayeelewa, anatafuta wengine ambao sio wanadamu wa kuja kukusaidia. Wengine hawajanielewa. Musa na Eliya walitokea wakazungumza habari za kuteswa kwake na kufariki kwake. Kwa nini Petro alipoambiwa kwamba nitateswa Yerusalemu akasema hapana, haiwezekani? Kwa sababu Petro alikuwa haelewi habari za kuteswa na kufariki kwa Yesu. Tena hawa ndio mashosti wa karibu. Akiongewa na Yohana, Yohana haelewi. Yesu anasema nitateswa, nitakufa. Anasema Bwana mkubwa, hayo mambo hayatokei. Uona uhakika hata mama yake alikuwa haelewi. Uona uhakika Mafarisayo ndo kabisa wanapanga mpango. Akienda kwa yeyote hamuelewi. Mungu anapoona mambo ulionayo hakuna mwanadamu haelewi, malaika, the terrestrial being, wale walio ambao sio wanadamu, Bwana ataanza kuwaleta. Aya, wengine hawajanielewa. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa Getsemane alikuwa na wanafunzi watatu, lakini wale wengine walilala. Malaika wakaja wakamtia moyo, kwa sababu wale wanafunzi waliendelea kulala wakuelewa. Acha malaika wa Bwana watokee kwenye maisha yako. Nasema acha malaika wa Bwana watokee. Nasema acha malaika wa Bwana watokee, waje wakusaidie, waje wasimame na wewe, waje wasimame na wewe kwenye kila shughuli ulionayo. Watu wanapokuwa waelewi bidhaa yako, Mungu anatuma malaika wakusaidie kufanya marketing.
Wengine hawajaelewa. Watu wanaposhindwa kuelewa mpango wako, malaika wanakuja wakusaidie kukamilisha hilo ulilonalo. Tunataka tumwambie Mungu, sikiliza, kila mwanadamu hapa ana jambo ambalo hakuna mwanadamu anaweza akalielewa. Nani anakusaidia? Na peke yako huwezi. Mungu anaweza, maana anaweza akatuma wasio wanadamu kuja kukusaidia. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Tunataka tulie na Mungu hapa kwa mambo haya mawili, kwamba Mungu, yale mambo yangu mbele, yale magumu yote sijui nitakutana nayo, najua Mungu utashughulika nayo. Lakini yako mambo ambayo hata mwenyewe huyaelewi, hujui hata namna ambayo unaweza kuyabeba, hakuna mwanadamu anaelewa. Mwambie Mungu, hata hayo pia yanataka msaada. Hata hayo pia yanataka msaada. Sema, Yesu, Yesu, jioni ya leo ninanyenyekea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, jioni ya leo ninanyenyekea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, iko mambo mengi, yako mambo mengi nitakayokutana nayo katika mwaka huu, lakini Yesu, ninapoomba siku hii ya leo, nisaidie kutangulia mbele yangu, shughulika nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wapinzani nitakaokutana nao, Yesu, shughulika nao kwa jina la Yesu. Vile vikwazo nitakaokutana navyo, Yesu, shughulika navyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 jioni ya leo, jioni ya leo ninaomba msaada wako usio wa kibinadamu kwenye maisha yangu, maana yako mambo ambayo hakuna mwanadamu anayaelewa. Yesu, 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 nisaidie jioni ya leo. Ninaomba kwa ajili ya mwaka huu, nisaidie, tuma malaika zako wanisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kulitia jina la Bwana sasa. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Rabashakata bayarobose lema santa ya rabashata rikamando robobo shata rikamanda rabasanta lakanta ya rabashate rikanda rabasata ya rabashata. Mwambie Bwana, yako viko vikwazo mbele yako ambavyo hata sasa haujui, lakini Bwana atatuma watu, Bwana atatuma intelijensia yake ikujulishe habari ya vikwazo ambavyo viko mbele yako, ili yeye ashughulike navyo, ili yeye ashughulike navyo. Tunamwomba Bwana yale tunayojua yako mbele yetu na yale tusiyoyajua, ili yeye Bwana ashughulike navyo. Mwambie tu Bwana, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu. Rabashanta ya rabasaya, kwa ajili ya watoto wangu, tangulia mbele yangu Bwana. Rabashanta ya rabasaya, mwambie tu Bwana kwa ajili ya watoto, Bwana atangulie mbele. Rabashaka rabasaya rika rababashata. Sijaona watu wanaokazana hapa, watu wanaokazana mbele za Bwana, watu wanaomwambia Yesu, tangulia wewe peke yako katika mwaka mzima. Rabashanta rabasaya, kila aina ya vikwazo ambavyo vimewekwa mbele yangu, Yesu saidia. Rabashanta rabasata likandemena shata likikori amasaya, I've got it covered. Rikikori rabashata lakiri Rikariabashanda rikariabasekeriarabashata. Hebu kazana mbele za Bwana, kazana mbele za Bwana, kazana mbele za Bwana. Rikarabashanta, uko upinzani unaokuja, yako yale mabaya ambayo inawezekana yakaja, lakini Bwana anasema eriantabashata, na hayo pia anashughulika nayo kabla haujafika bado, kabla haujafika, kabla haujafika, kabla haujafika, kabla haujafika, kabla haujafika. Yesu tusaidie. Rikikomena sikemela. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hebu ongeza tu sauti yako mbele za Bwana, ongeza tu sauti yako mbele za Bwana, ongeza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, mikilo mesola mandalaba koriane meliakosibelano mandalabase melobosike meliakoma mandebelesiekema meliakoni masea maliakandarabaseke rikikimela saya lakandarabashaya meliakosiarabane limarabosh. Wako wa Moabu mbele yako, wala wewe haujui kama wako mbele yako. Oria na masanda, wako wakina Balaamu mbele yako, hata hujui ya kwamba wanakulaani. Acha Bwana likemeria shae atangulie mbele yako. Yeye anajua kwamba Disemba wako wasimamao kukulaani. Hayo anajua ile Bwana Mei, inawezekana wako wachawi ambao watafanya mambo yao lakepelia sekemalia sai, lakini Yesu yuko hapa. I've got you covered, he says. I've got you covered. Mikimela sayana mikine masoria mekine mahalasie bela kosa pandia kose rikikande rikimandosiaraha libasaya kandarabasataya imandorobo shayananabos liamarabosiarare limeraboshatayararosa mandarabakandarose meliasa yararosha. Hebu tulilie mbele za Bwana, tumng'ang'anie Bwana, tumwambie wewe kama Yesu alipoomba, oh, Musa na Elia walitokea, Musa na Elia walitokea, Musa na Elia walitokea. Bwana anaweza akawatuma kwa ajili yako. As he prayed, As he prayed, as he prayed, likimano siarabaya. Unapoomba acha Musa na Elia roho zao zikujirie, roho zao zikujirie. Lakipalia saya rikakoshata rikimela saya lakandarabase mandosa yananiabosaya. Roho ya Ibrahim ikujirie, uwe mfanya biashara kama yeye, uwe mfanya biashara kama yeye, in gold and silver. Riki masaya lakiapara rushata lakiandarabaseke raba. Oshana manano siara liebo siana manakomalia lamasaya kome rikamalia sika likamalia saya rabakone amasiki alabaya libesayanaya likerabosiaraya limasakeliarabosha mandiamaseke rikakorita pantelikando zekeliarabashayanana. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Lama sekeli abashaya. Oh, Wana wa Israeli walipokuta ya kwamba adui zao wanawazidi, ulituma malaika zako wawasaidie kule vitani. Ulituma malaika zako oriakatapalakasakata rakataparabashata Yehoshafati, ukatuma malaika mbele zao lakipari arabashata likili arabashaya laki arabashata, maana wenyewe wasingeweza, wenyewe wasingeweza. Laki arabashaya arabas. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Karabo shakarabos. Kuna nguvu za Mungu ziko hapa pamoja nasi jioni hii ya leo. Nguvu za Mungu ziko pamoja nasi jioni hii ya leo. Nguvu za Mungu ziko pamoja nasi jioni hii ya leo. La komeria siki. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Likimano sikia bara. La kobi arabasha. La nebelekesi kipela. Mandori arababa shekeri arabas. Oh, sayarabaya. Libesa kori arababa shek. Likini arabasha karababas. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema. Tena napenda kuimba fadhili zako, e Bwana, zinazodumu milele na milele, milele yote. Elishadai, Elishadai, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Yesu, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, Elishadai, wewe ni mwema. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Kama wao watutenda yaliyo mema na wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Napenda kuimba hizo fadhili zako, ee Jehova, zinazodumu milele na milele. El Shaddai,
Yaliyo mema. Ndio maana anasema na wewe, ndio maana amekuita siku ya leo. Bali popote unapotutazama, acha Bwana atukuzwe katikati yetu siku ya leo. Mwazimishe Mungu aliye hai. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Ni Mungu unayejishughulisha na mambo yetu, ni Bwana unayetupenda upeo. Hakuna Mungu kama wewe. Umestahili kutukuzwa, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa utukufu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni muweza, wewe ni nguvu yetu, wewe ni ngome yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Ndiye Bwana utufanikisha, ndiye Mungu unayetusaidia. Tunakutukuza Bwana wa milele, tunakuinua Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe. Utukuzwe Bwana katika anga la uwezo wako, utukuzwe Bwana kwa matendo makuu ambayo unatenda katikati yetu. Ufalme wako ni mkuu sana, udhihirike leo katikati yetu. Baba riabasikarabakusiriabandariabakoso asanterikasorianda asariabakosikirikandiriabakosa babarabakosi kwa jina la Yesu Kristo. Babarabaserebosekereba Sera baba baba, asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uponyaji, asante kwa miujiza yako. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye muweza. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tufundishe tena jioni ya leo, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na watumishi wako. Hakuna Mungu kama wewe unayetupenda upeo. Neno lako ni uzima, neno lako ni utakaso, neno lako ni uweza. Ndipo tunapoteka kila tunateka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo. Tunakataa roho za mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru utulivu juu ya kila nafsi, juu ya kila nafsi kwa jina la Yesu. Walioko mbali, wanaokuja mahali hapa, wanaotutazama kwenye Upendo TV, tunaamuru utulivu kwa jina la Yesu. Macho yetu ya ndani yapate kutiwa nuru, tukalione tumaini la wito wako siku ya leo. Utukuzwe Mungu wa milele, utukuzwe Mungu mkuu. Sina lolote ambalo ninaweza kusema Bwana, unaweza kusema ndani yangu, ukanipe usemi Bwana, ukanipe ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena kwa ajili ya kanisa lako ambalo limekombolewa kwa damu ya thamani, kwa ajili ya huduma na karama basi umeweka katikati ya watoto wako, kwa ajili ya lile shauri ambalo lilikusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Acha nisinene sifa zako, acha nitangaze mapenzi yako. Wewe ndiye Mungu katikati ya kusanyiko. Baba, ninakushukuru Baba, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenyenyekea na kufunga na kuomba ili kutafuta uso wako. Amekuja katika madhabahu ili kwamba akutane nawe. Baba, ninakushukuru, kila ajaye kwako hautamtupa kamwe. Utukuzwe Mungu wa milele, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Nashukuru sana Praise Team. Mungu awabariki kwa utumishi wenu na kwaya na wote ambao wamekuwa wakihudumu katika ibada hii. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kukutana tena siku ya leo. Kwa kawaida ni kipindi cha maombi na maombezi kwa wale ambao wanatufuatilia katika Upendo TV, na bado tutaendelea na maombi na maombezi, lakini tuko katika mfululizo wa maombi na kufunga na semina kwa siku 40, na tunaendelea na ratiba hiyo. Hivyo ni kukaribishe mtu wa Mungu, bali popote unapotutazama, unapotusikiliza kupitia vyombo vya habari, karibu sana mtu wa Mungu katika mwendelezo wa semina, maombi na kufunga. Lakini kabla sijaendelea, nikumbushe kwamba siku ya kesho kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7 huwa tunakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja. Kwa wale wenye mahitaji, nahitaji tuombe pamoja, tutawakaribisha kwenye chumba cha maombi. Maana kule kwenye basement kutakuwa na darasa la Kipa Imara, na hapa kanisani kuanzia saa 3 tutakuwa na ibada ya wazee kuanzia miaka 55 na kuendelea. Karibuni sana watu wa Mungu, na jioni tutaendelea na ratiba yetu. Bado tunaendelea na mfungo wetu mpaka tarehe 16. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tunaye mtumishi wa Mungu Gilbert Ezekiel amewasili kutoka Mwanza. Naomba asimame atupungie. Hallelujah. Karibu sana. Amekuja kuungana nasi katika maombi. Lakini pia tunaye baba mchungaji Katembo kutoka Kinshasa kule Kongo. Sijui kama ameshafika. Basi atatujoin baadaye. Ameungana nasi kabisa katika kipindi hiki cha maombi. Natamani tujifunze pamoja naye. Karibu sana mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina yenye kichwa kinachosema vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Tunaongozwa na kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kufikiri. Alafu anasema kwamba anatenda mambo hayo akitumia nguvu iliyoko ndani yetu. Na tunaangalia namna ambavyo Bwana anaweza kutumia nguvu iliyoko ndani yetu katika eneo la fedha na uchumi ili kulitukuza jina lake katikati yetu na kutimiza ahadi ambazo ameahidi kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia mafanikio ya kimungu katika eneo la fedha na uchumi, kwa lugha rahisi, katika kazi za mikono yetu. Na adui anapambana kinyume, na Biblia inasema hatuachi kuzijua hila zake. Tunaangalia maeneo ambayo anapambana na sisi ili kutuzuilia tusifanikiwe kupata mafanikio ya kimungu, na tunaangalia mbinu za kiroho katika kupigana hiyo vita ili shauri la Mungu lililo jema lifanikiwe katika maisha yetu. Jana tulijifunza habari ya utii na mafanikio ya kimungu, vita dhidi ya utii. Tukasema Yesu alikuja kurejesha utii uliopotea katika bustani ya Eden kwa mwanadamu. Na tuliangalia mfano wa baba yetu wa imani Ibrahimu, namna ambavyo baraka yake iliambatana na utii. Na Biblia tulisoma Waebrania 11 mstari wa 8 na wa 9 kwamba kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Tuliona ya kwamba Ibrahimu kutii alichoagizwa ililazimisha kumtegemea Mungu kwa asilimia zote, maana alitoka asijue aendako, na aliwaacha watu aliowazoea, aliacha mazingira aliyoyazoea, akakubali kufuata anachoelekezwa na Mungu. Alifanya safari kwa imani, na watoto wake na wajukuu zake kina Yakobo wakawa washiriki wa ile ahadi kwa sababu alimtii Mungu. Na mara nyingi alipowatokea kina Isaka, alipowatokea kina Yakobo, alikuwa akisema ni kwa sababu ya baba yenu Ibrahimu ambaye alisikia sauti yangu. Kwa hiyo Bwana aliwatendea kwa ajili ya baba yao Ibrahimu. Na tukasema ya kwamba Mafanikio yako mbele za Mungu yanategemea utii. Maana unapomtii Mungu utakaa kwenye kusudi, na ndani ya kusudi ndipo kuliko na kila kitu unachokihitaji. Na jambo lingine tuliangalia ya kwamba unapokubali na kutii utakula mema ya nchi. Isaya 1:19, kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kuna mema ya nchi ambayo Bwana anataka uyale, lakini mwaliko wake unadai kutayari na utii. Haleluya! Ili kula mema ya nchi lazima utayari na utii. Nataka uzingatie hilo neno utayari, maana leo tunaangalia vita ya kiroho katika utayari wa kupokea mambo mapya, maana anatenda mambo makubwa kuliko tunavyoweza kuomba au kufikiri. Kwa vyovyote hayo mambo ni mapya kwetu, hatujawahi kumwona akitutendea kwa staili hiyo. Hatujawahi kufikiri kwamba hata sisi Bwana atatutendea mambo hayo. Kwa hiyo ni mambo mapya yanahitaji utayari wa kiimani kuyapokea. Hivyo kichwa chetu cha leo cha somo kinasema mbinu za vita dhidi ya utayari wa kupokea mambo mapya kutoka kwa Bwana. Adui anapambana tusiwe na utayari wa kupokea mambo mapya mazuri ambayo Bwana ametuandalia. Na adui anatumia changamoto ya kimaumbile ya fikra za mwanadamu. Maumbile ya fikra za mwanadamu hayako tayari kupokea mambo mapya yasiyoyajua. Yanapenda kile ambacho kimezoeleka, kimethibitika, utaratibu wake unaeleweka. Kwa jambo jipya tusilolijua inakuwa ngumu kulipokea. Na kuna watu kwa sababu ya roho ya dini hawapokei uweza wa Mungu, wanamwamini Yesu katika mambo tu yanayoingia akilini, yale ambayo akili yao haiwezi kubeba, lakini yanabebeka kwa imani, wanayatupia nje. Sasa sisi tunasema awezaye kufanya mambo kuliko yale tunayoweza kuyafikiri. Kama ni mambo ambayo hatuwezi kuyafikiri, maana yake yanahitaji fikra za kiimani. Sasa kuna changamoto hapo katika asili ya ubinadamu. Ilikuwa ngumu sana kibinadamu kwa Ibrahim kuanza safari wakati hajui huko mbele kutatokea nini, ila kwa sababu tu anamwamini yeye aliyemwambia anza safari. Sasa ziko mbinu za kupambana na adui katika hilo eneo. Kwanza ni kuwa na ufahamu wa rohoni kwamba yako hayo mambo Bwana atakuzidisha. Bwana atakuzidisha. Usisahau hili, ni muhimu sana. Isaya 30:23. Isaya 30:23. Naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Kwenye Kiingereza inasema hivi, Isaiah 30 verse 23. Then he will give the rain for your seed with which you sow the ground, And bread of the increase of the earth. It will be fat and plentiful. In that day your cattle will feed in large pastures. Anasema atatoa mvua juu ya mbegu zako, maana yake juu ya kazi ya mikono yako. Yawezekana hapa mjini mbegu yako ni biashara unayofanya Buguruni au Kariakoo. Sasa anasema atatoa mvua katika mbegu yako, mtaji wako. Sasa inategemea unafanya nini ili uweze kuipanda nchi, uweze kufanya kazi uliopewa na Bwana katika eneo la fedha na uchumi. Kumbuka, usisahau, nilikwambia kazi yako sio kipato chako, wala huduma yako sio kipato chako. Kipato chako ni Yesu. Kazi yako ni wajibu uliopewa na Mungu. Unapotekeleza wajibu, aliye kipato chako anakutunza. Haleluya! Haya, anasema upate kuipanda nchi, upate kutekeleza maono yako. Alafu anasema kutakuwa na kustawi tele katika siku hiyo. Ipi? Uliokuwa tayari kutii. Katika siku uliokuwa tayari kutii. Hata wale unaofanya kazi nao watastawi. Baada anasema hata ng'ombe zako. Sasa sema unaofanya nao ni ng'ombe, nasema hata ng'ombe zako watakula katika majani ya utoshelevu, sehemu kubwa. Hata mashine zako hazitapata shida, hata washirika wako watakutana nao. Nazungumza kinabii, prophetic interpretation. Hapa unapaswa kuelewa moja, Bwana ni Mungu wa uzidisho. Wakati wote anataka kukuzidisha. Ndivyo alivyokusudia tangu anamuumba mwanadamu. Alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa tamko la kwanza la Mungu kwa mwanadamu lilikuwa baada ya kumbariki, zaeni, yani muwe na matunda, alafu mkaongezeke mkaijaze nchi. Mwanadamu aliondoka kwenye tamko kwa ajili ya dhambi, lakini Bwana ni mwaminifu, anasimamia alichosema. Akatafuta namna ya mwanadamu kurudi kupitia msalaba. Sasa akirudi, tamko lake halijabadilika, habadilishi alichosema. Kwa hiyo elewa, ni Mungu wa uzidisho, sio Mungu wa upungufu. Maana asili ya upungufu tunaiona baada ya anguko, ndipo mwanadamu akapungukiwa na utukufu wa Mungu ambao ukapunguza mambo yote. Pia ujue kwamba anataka kukupa mvua kwa wakati wake ili mazao yako yaongezeke. Jambo la tatu, utakuwa na utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yako. Unapofanya kazi ya ufalme wa Mungu, unapofanya huduma mpendwa, kwenye eneo Mungu alilokuita, unaona nini? Unaona mbegu na mvua na kuzidishwa, au unaona nini mpendwa? Unapomtumikia Bwana unaona nini? Mbegu na mvua na kuzidishwa. Unapofanya biashara yako sawa sawa na maagizo ya Mungu aliyokupa, unaona nini mpendwa? Ufunuo huu utakusaidia kujenga imani Juu ya mambo mapya makubwa na mazuri ambayo Bwana anataka kukupa. Yeremia 33 mstari wa kwanza na wa saba. Yeremia 33 mstari wa kwanza na wa saba. Anasema tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu, na katika habari za nyumba ya wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma kwa upanga, watakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Angalia mstari wa 6. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Yeremia akiwa kwenye kifungo, neno la Bwana linamjia tena. Anasema ni Mungu anayelithibitisha, anayelitenda jambo hilo na kulithibitisha. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yeye awezaye kutenda mambo makubwa kuliko tunavyoweza kuwaza, kuliko tunavyoweza kufikiri. Anasema atukuzwe. Na anamwambia Yeremia, akimuita, akimwomba Mungu, atamuonyesha mambo makubwa na magumu asiyoyajua. Sikiliza mpendwa, hayo mambo sio matatizo au mambo mabaya uliowahi kukutana nayo, maana mambo makubwa na magumu uliyokutana nayo umeisha yaona tayari, unayajua. Hii ni package ya mambo usiyoyajua. Tunapomwomba Mungu hatutarajii atatuonyesha mambo mabaya. Hakuna mwombaji ambaye anaomba anatarajia Mungu atamwonyesha mabaya. Kama ni kuomba, anaweza akaomba juu ya mabaya akitarajia mema. Kwa hiyo haiwezekani hayo mambo makubwa na magumu yakawa mambo mabaya. Wengi wasingemuita Bwana. Yeye ni mwema, tumeona kwenye maandiko. Anasema ukimuita atakuonyesha mambo makubwa na magumu. Magumu maana yake huwezi kuyafikia kirahisi, huwezi kuyafikia kwa uweza wako, ni mambo magumu, lakini atakuonyesha ukimuita. Mwaka huu unamuita kwa kitu gani? Katika utumishi wako unatarajia kuona mambo makubwa na magumu, au unatarajia mambo uliyoyazoea? Fikiria mpendwa, fikiria mpendwa. Nimemwomba Mungu akupe ufahamu juu ya jambo hili. Anasema ataponya, ataleta afya, atarejesha wafungwa wa Israeli. Israeli ni taifa teule la Mungu. Kwa muktadha wa hichi kifungu inaonyesha ni mambo mazuri na makubwa. Uko tayari kuyapokea? Sikiliza mpendwa, ukisoma Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 10, tulisoma Yeremia 33:1 hadi 7, kwa wale wanaandika. Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 10. Napenda sana maneno haya.
Anasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimia tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Mstari wa 9, zingatia. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna mambo kadhaa natamani uone hapa. Anazungumza habari ya hekima ya rohoni, na tulijifunza namna ambavyo hekima inasababisha tufanikiwe. Tuliona namna ambavyo Sulemani aliomba hekima akafanikiwa. Kati ya mafanikio yako kutoka kwa Mungu na maombi yako ni hekima ya Mungu. Unapoomba kufanikisha anakupa hekima yake. Hala anasema tunazungumza hekima ambayo haifunuliwi kwa akili za kibinadamu, inafunuliwa na Roho Mtakatifu kwa imani. Anasema ni hekima inayozungumzwa katikati ya watoto wa Mungu, ni hekima inayokwenda kukufanikisha ambayo watu wa dunia hawaijui, hawaifahamu, maana ni hekima ambayo inafunuliwa na Roho Mtakatifu. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, mstari wa 9 anasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia. Anasema tusioweza kuyafikiri au kuyaomba. Maana yake macho ya damu ya nyama hayajaona, masikio hayajasikia. Na kama macho ya damu na nyama hayajaona, masikio hayajasikia, hayo mambo hayawezi kuwa moyoni, kwa sababu moyoni kunaingia chochote unachofikiri, kiwe kizuri au kibaya. Lakini anasema kitu cha ajabu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo hayo mambo ametuandalia, tunayo. Alafu cha ajabu ametufunulia. Maana anasema lakini sisi Roho utufunulia. Sema mwenyewe, lakini Mungu ametufunulia sisi yapi aliyoyaeleza hapo mbele? Ametufunulia kwa Roho, maana yeye anayajua yote. Kwa hiyo hayo mambo ambayo hayakuingia akilini, hayakupita kwenye macho wala kwenye moyo, Bwana ametuandalia. Kwa hiyo elewa, kuna mambo ambayo hujawahi kuyasikia, hujawahi kuyaona, lakini Bwana amekuandalia. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Alafu anasema hayo mambo pia ametufunulia. Uko tayari kupokea huo ufunuo? Maana yake Mungu anazungumza na wewe katika roho. Nilikufundisha mwaka jana, nakumbuka. Mungu ni roho, anasema na wewe katika roho yako. Alafu neno la Mungu moyoni mwako lina tafsiri alichosema Mungu. Alafu akili yako inaliweka katika taratibu za kawaida za kibinadamu. Ndio maana ni muhimu sana kwa imani neno la Mungu liwe moyoni, ili likupe tafsiri ya kile kitu ambacho Mungu amesema na wewe katika roho. Kwa hiyo yawezekana kuna mambo tayari Roho wa Bwana au Mungu alishayaweka ndani yako, lakini hayafahamiki kwenye moyo wako wala akili yako. Sasa anapotuma neno, anachotaka ni kufunua yale aliyosema na wewe, ili umwamini moyoni, maana imani inakaa moyoni. Hii ni siri ya ajabu sana. Haleluya. Naamini Roho Mtakatifu anakupa kuelewa, lakini kitu ambacho kinabadilisha kabisa maisha yako ametufunulia. Ikiwa unamwamini Yesu, amekufunulia. Ng'ang'ana kusikia, Bwana atakufahamisha. Haleluya. Hiyo inakupa kuelewa kwa nini ni muhimu uwe tayari, na kwamba mambo hayo yapo, adui asikutoe kwenye utayari wa kuyapokea. Amini uweza wa Mungu. Ikiwa Mungu amekusemesha, unaamini ndivyo ilivyo, unaomba, unakiri alichokusemesha, hata kama akionekani kitawezekanaje, sio kazi yako. Sasa wewe unasubiri afanye alafu ndio ukiri. Yeye anasubiri ukiri alafu ndio afanye. Itajulikanaje ni yeye? Sikiliza mpendwa, si tunaomwamini Yesu ni kama tamasha katika dunia hii. Hatueleweki hata kidogo. Tunaeleweka pale uweza wa Mungu unapodhihirika. Bwana anapothibitisha tunayoyasema, ndio watu wanaelewa tuna akili timamu. Bwana anasema kama tumerukwa na akili ni kwa ajili ya Mungu, kama tunazo ni kwa ajili yenu, kuelewesha njia za Bwana. Kwa hiyo usitake kueleweka, hawatakuelewa. Hawajasikia ulichosikia, hawajaona ulichoona, hawajafunuliwa ulichofunuliwa. Wewe muamini Mungu, wataelewa Bwana anapothibitisha. Hakueleweka Nuhu kwamba mafuriko yatajaza dunia nzima. Haikuwahi kutokea kabla ya hapo. Alafu hakueleweka eti anatengeneza meli pasipo na bahari. Kisa nini? Bwana amemwambia, amemuonya habari ya dunia kuangamia. Yeye anaonya, watu wanaangalia katuni. Kama huyu mzee sasa amechanganyikiwa, ameamua kuchukua uchumi wake wote, eti anatengeneza kabati kubwa, anasema mvua itanyesha, alafu anachukua na wanyama anawaingiza huko ndani. Alafu kituko kilipozidi ni pale alipoingia ndani, kwamba anajifungia. Nafikiri waliposhangaa ni pale walipoona kufuli kwamba limefungwaje. Maana ili afunge alitakiwa sasa kufuli nje imekwaje? Wakaanza kumdhihaki Nuhu, mbona hamna mvua? Ambia nyinyi mvua inakuja, mbona hamna mvua? Maana mvua ikunyesha tu alipoingia. Unajua Mungu ana taratibu zake, taratibu. Hata alipoanza kunyesha, walisikana walianza kuchezea kwamba mvua gani ndio hii Nuhu unasema. Ilipoanza kukolea ndipo alielewa Nuhu ana akili. Walipoanza kuzama ndipo alipoelewa wakati Bwana anayathibitisha aliyoyasema, ndipo dunia itaelewa kwamba Bwana yu pamoja nawe. Wakati miujiza inatokea, watu ndio wanaelewa tuna akili, otherwise hatueleweki. Kwa hiyo shetani asikufunge kwa kutaka kueleweka. Kuna mazingira mengine hupaswi kueleweka, inaeleweka Mungu anapoingia kazini. Haleluya.
Nimalize na pointi hii, mbinu ya pili. Andika, Bwana atakupa mambo mapya. God will give you a new thing. Bwana atakupa mambo mapya. Kwanza ni ufunuo kuwa yapo, ndicho nilichoona kisema. Sasa hivi ni ufunuo ya kwamba hayo yaliyopo anakupa. Ukiyajua haya, shetani hakutoi katika utayari. Haleluya. Isaya 43:18 hadi 21. Isaya 43:18 hadi 21. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Haleluya! Shangilia Mungu aliye hai. Watu waliojiumbia nafsi yake. Haukuokoka kibahati nasibu, ni mkakati wa mbingu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu amekuumba kwa ajili yake, amejiumbia kwa ajili yake. Alafu anasema watangaze sifa zake. Sifa zake zipi? Anapotenda mambo makubwa tusiyoweza kuyajua wala tusiyoweza kuyafikiri. Kwa hiyo wewe ni ishara katika dunia hii, ni chombo kinachobeba matendo makuu ya Mungu, ni chombo ambacho kinafanya Mungu ajulikane yupo. Unatangaza sifa za Bwana sio kwa maneno, unatangaza sifa za Bwana kwa matendo yanayoambatana na hizo sifa. Ukisema Yesu anaponya, wawepo watu wanaopona. Ukisema anaweza, kuwe na orodha ya mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yamewezekana. Sasa utatangaza sifa za Bwana. Maana hao walimwengu ukitangaza kwa maneno tu hawaelewi. Ukisema Yesu anaponya, atasema ilikuwa wakati wa kina Paulo au nazungumzia sasa? Sema nasema sasa. Kuna mmoja aliwahi kupona? Watakuuliza maswali mengi. Anasikiliza, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Yaani anataka ujue kwamba kuna mambo mapya ya kutafakari. Kama ni ya zamani, yawe ni yale mambo mema aliyokutendea, sio mambo mabaya. Maana anatenda neno jipya, sio lile baya ulilolizoea. Atanyesha mvua, kwa sababu orodha ya mambo anayosema atafanya ni orodha ya mambo yanayohusiana na somo letu, ni orodha ya mafanikio. Anasema atanyesha mvua, atanywesha mifugo, anasema kwa ajili ya watu wake, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Je, wewe sio mteule wa Mungu? Sasa mbinu hii ya vita ni kujua kwamba Bwana amekuchagua wewe, ni mtoto wa Mungu, anataka kutenda kazi kupitia wewe. Lazima usahau yaliyopita, mazoea. Sahau, mwabudu Mungu. Mambo mawili: sahau, mwabudu Mungu. Hallelujah. Forget your past and worship God.
Alisema Benny Hinn. Once Benny Hinn said, if you cannot forget yesterday, you will never have tomorrow. If you cannot forget yesterday, you will never have tomorrow. Usiposahau jana, huwezi kuona kesho. Hata ikifika kesho utaishi jana. Sasa saa imefika uishi majira ambayo Mungu amekuita kuishi. Haleluya. Paulo anasema Wafilipi 3:12 hadi 15. Wafilipi 3:12 hadi 15. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie mende ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata tukiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Nianzie mwisho. Hata tukiwaza mengine katika jambo lolote atatufunulia. Ukiwaza mengine mambo makubwa na magumu katika biashara yako, anasema atakufunulia. Shangilia Mungu aliye hai. Katika utumishi wako atakufunulia. Tatizo utayari wa kuwaza kwamba anaposema atafanya haya mambo ni yapi, inakuwaje kwaje, anafanyaje fanyaje. Watu hata utayari wa kuwaza haupo, hawaamini kama yanaweza yakawepo. Haya anasema sisi tulio wakamilifu. Huku mwanzoni itakuchanganya kidogo. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekuwa mkamilifu. Alafu hapa mwisho anasema ya kwamba basi sisi tulio wakamilifu tu wakamilifu kwa sababu ya msalaba wa Yesu, lakini tuna wajibu wa kufikia ukamilifu ambao Mungu ametuita. Tuko kwenye mchakato kufikia mahali ambapo Mungu anataka tufike. Sasa Paulo anasema pamoja na hayo yote hajaona kama amefika, anaona kwamba anahitaji kusonga mbele, anaona kwamba anahitaji kuendelea kwa sababu ya wito mkuu aliopewa. Anasahau yaliyopita, anang'ang'ania yaliyo mbele. Alafu anasema hivi, ndugu, sijidhanii nafsi yangu, mstari wa 13, kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikie mende ya thawabu ya wito mkuu. Alafu mstari wa 12 ananifurahisha, si kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Yaani apate kushika kile ambacho kwa sababu hiyo Yesu amemshika. Yaani Yesu alimshika Paulo, akamwokoa, akamsaidia, akamlinda, akamfunulia. Paulo akafika mahali akasema, nina wajibu wa kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Mungu. Kwa hiyo wawe wameshikamana na Mungu, kwa sababu Mungu alimshika Paulo kwa ajili ya shauri lake, akamweleza atakavyomsaidia, akamweleza atakavyompigania, kama anavyokueleza atakavyokufanikisha. Sasa anachotamani mwitikio wako umshike na wewe Mungu kwa sababu ya kile alichokushika, muwe mmeshikamana.
Unaweza ukafuatilia habari za Yakobo. Mungu alimwambia atambariki, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, kwamba atampigania hatamwacha mpaka ametekeleza yote. Maana yake hakujitangaza kwamba ni Mungu wa Yakobo. Sema mimi ni Mungu wa baba yako, nitakusaidia, sitakuacha. Alafu kwa sababu sio Mungu wa Yakobo akamwekea masharti, kama ukinipa chakula nile, ukinipa nguo, ukinilinda, basi utakuwa Mungu wangu, nitakupa zaka. Kwa Mungu alimtendea mema Yakobo, sio kwa sababu Yakobo amemjua Jehova, ila kwa sababu ya baba zake. Akawa amemshika Yakobo, na Yakobo akaishi hivyo miaka mingi, akapiganiwa na Bwana kwa namna ya ajabu. Lakini alipokuwa anarudi, akafika mahali akaamua kumshika Mungu, akasema usiponiacha, usiponibariki sitakuacha. Akang'ang'ana, siwezi kukuacha. Pale sasa Yakobo alikuwa anamshika Mungu katika aliloshikwa, akasema sasa utaitwa Israeli. Hawezi kufanya hivyo kama umeridhika na ya jana. Yaani umeridhika jinsi Mungu alivyokutumia jana, umeridhika na matendo ya ajabu aliyokutendea juzi. Hatujaitwa kuridhika. Bado kuna uweza zaidi, kuna matendo zaidi, kuna kumjua zaidi. Hata ukisoma Biblia uwe tayari kupata ufunuo. Wengine wakisoma tayari wanajua Biblia inavyosema, hata ukifungua tu anajua utakachoelezwa. Sema mchungaji akisomaga mstari lazima atasema 1, 2, 3. Kwa hiyo atarajii jipya kwenye Biblia. Na kwa sababu atarajii jipya anakuwa mvivu kusoma Biblia. Maana kama unasoma Biblia utarajii kupata jambo jipya, ni yale yale tu na kremu. Utafika mahali utachoka. Utafika mahali utachoka. Lakini kama umeweka utayari kwamba kuna kitu hapa Mungu ananisemesha, kuna kitu hapa Bwana anataka kunifunulia, ili jambo limekaje kaje, yani unakuwa na shauku ya kujifunza. Hallelujah. Kwa nini jambo hili ni muhimu? Moja ya eneo ambalo adui anawazuia watu wasisahau yaliyopita ni kuwatengenezea fikra za kutokusamehe. Narudia tena, moja ya hila anayotumia adui kuwafanya watu wasisahau yaliyopita ni kwa sababu anawatengenezea fikra za kutokusamehe. Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana au uwazi wa mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mtu asiyesamehe ana uhakika na ovu alilotendewa, ana uhakika na magumu aliyokutana nayo, hana uhakika na yatakayotokea kesho, haoni mema yaliyoko mbele, kwa sababu akili yake ameukaza moyo kuyatazama mabaya yaliyopita. Kwa anaishi maisha ya jana, wakati imani ni sasa, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Samehe, achilia mpenda. Uwe na uhakika juu ya mambo mema yajayo. Nashangaa sana watu wa Vodacom wanasema yajayo yanafurahisha. Sijui walikuwa na wapendwa humo ndani wakati anaenda, kwamba yajayo ni mema. Sasa hao ni kwenye biashara zao. Mimi nataka uelewe kwamba yajayo ni mema mbele zako. Achilia. Marko 11:24 hadi 26. Tumalize hapa tuombe.
Marko 11:24 hadi 26. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ukiangalia mistari iliyotangulia tuliyosoma, alikuwa anawaambia kwamba wakiwa na imani wanaweza kuamuru mlima ukaondoka, lakini anasema mnaposimama kusali, achilieni mambo ya nyuma, maana msipofanya hivyo na Baba hata wasamehe, kwa sababu alimtoa Yesu asiyekuwa na dhambi akapata adhabu kwa ajili ya sisi ambao tulitakiwa tuadhibiwe. Anataka tukubaliane na mpango wake, na asipokusamehe hata kusaidia, hata kuponya. Kwa hiyo hayo mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, hayo mambo mema tusiyoweza kuwaza au kuyafikiri, hayaji kwa moyo usioachilia. Unaachilia kwa ajili ya Bwana ili hatima yako iwe kwa Mungu. Hauachilii kwa manufaa labda ya yule tu aliyekukosea. Unamwachilia ili macho yako yamtazame Bwana, maana usipomwachilia macho yako yanamtazama aliyekuumiza badala ya kumtazama Yesu anayekusaidia. Unamtazama mtu asiyeweza kubadilisha baya aliyokutendea, na unaishia hapo, unaendelea kuangamia, shetani anakushambulia. Amua leo kumtazama Yesu anayekusaidia, sio mtu aliyekufanyia mabaya jana. Sahau yaliyopita, angalia yajayo mbele yako, yanakuja kwa mtu aliyeyatazama. Mimi nimeshaweka msimamo kwamba kusamehe sijiulizi, kinifanyia lolote naachilia. Wakati wa kulala nalala. Siko tayari kukosa uzuri wa kumjua Yesu kwa sababu ya jambo baya ambayo mwanadamu amenitendea. Siko tayari. Kwa nimejijenga hivyo na nimeona inakuwa rahisi kabisa. Wewe hata ukinifanyia mabaya, kesho nitakuchekea kabisa, na wema nitakutendea kama naweza. Na hata nikikusemesha na kusemesha kwa wema nikimaanisha, maana najua sio wewe, ni shetani ndani yako. Adui yangu ni huyo shetani aliyekutuma unitendee, uninenee mabaya, ila sio wewe, maana wewe Yesu alikufa kwa ajili yako ili ukombolewe. Wazo la Mungu utoke kwenye hicho kifungo. Sasa kwa nini nikukasirikie? Ni maisha mazuri hujawahi kuona. Yaani natamani kila mtu aishi. Ni maisha mazuri mpendwa, yanawezekana. Mimi ni shahidi. Si niko madhabahuni, siwezi kuambia kitu ambacho hakipo. Inawezekana. Kwa hiyo sikubali kuliacha hilo. Ukiona imekuwa ngumu, unang'ang'ana na Yesu mpaka imetoka. Wala usianze kumwambia mtu aliyekuumiza kama uko ndani hujaachilia. Utaomba vibaya. Nafikiria umemuumiza mchungaji wako, alafu aanze kukuombea hajaachilia. Mimi nakwambia atatamka mabaya alafu utacharazwa. Mungu atacharaza, atasikia maombi. Alafu akishtuka asema, Mungu naomba urehemu, naomba hii sikutarajia itakuwa hivi. Tayari umeshapata kiboko. Ilitokea kwa Musa, walimkorofisha akakasirika. Akajikuta ameachilia hukumu, wakacharazwa Israeli. Baadaye ikabidi aombe Mungu, naomba sasa hebu achilia, usiadhibu tena. Lakini watu wameshakuona cha moto. Sasa Mungu anapotupa neema, anatupa na hiyo discipline. Maana hapendi tufanye uharibifu, anataka tubariki tusilaani. Kwa kama unataka hiyo neema, lazima uwe na discipline ya kuachilia. Kwa sababu kakadiri unavyoyajua haya mambo na Mungu anavyokutumia, chochote unachosema kinatokea. Kwa hiyo kinywa chako kinakuwa muhimu sana mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa lazima unakuwa na discipline. Kwa hiyo usishangae tukiwatamkia mema, kwa sababu tunajua yanatokea. Sema haya mchungaji, kila tukienda ibadani yeye kututamkia mema. Unataka nikutamkie mabaya? Yamekuchosha mema, unataka mabaya. Upokee kwa imani na inatokea kama unavyopokea.
Zingatia haya tunapoomba. Umechaguliwa na Bwana. Baba wa mbinguni ana mpango mzuri kwa ajili yako. Unaweza kufanya mito ya maji kuonekana kwenye jangwa. Anaweza kufanya mito ya maji kuonekana kwenye jangwa. Amekuumba kwa ajili yake. Umsifu katika yote mambo mapya mazuri anayokutendea ya ajabu, hata kama hujayaona. Sahau mabaya yaliyopita, furahia yaliyo mema. Tutaenda kuomba kumshukuru Mungu kwa ufunuo na maelekezo aliyokupa. Tutaomba toba na msamaha kwa ajili ya mambo ya nyuma. Kama hujaachilia uachilie, lakini ukabidhi Yesu maisha yako. Lakini pia utamwambia Jehova, nakubali kupokea mambo mapya unayonipa. Kwenye Biblia kuna watu walikuwa na shida, waliona mashaka. Yeremia anasema mimi mtoto. Gideoni anambia, shujaa. Anasema shujaa nani? Mimi nimetoka familia maskini katika Israeli, na katika ukoo wetu familia yetu ndio maskini. Yaani nimetoka kwenye ukoo maskini wa chini kabisa katika makabila ya Israeli, na katika hilo kabila familia yetu ndio ya chini kabisa, na katika familia yeye ndio wa mwisho. We malaika unamhitaji shujaa? Anasema shujaa, nenda na huo shujaa. Anasema hii kitu haijawahi kuwepo wala historia haionyeshi hivyo. Shujaa, nenda katika uweza wako. Acha kuangalia yaliyopita, nenda katika uweza ambao Mungu amekuita. Acha Bwana akutumie kutenda mambo makubwa na magumu usiyoyajua, naye atarajia mambo makubwa ya ajabu. Mwaka huu ndio shauku yangu mbele za Bwana. Yako mambo ya ajabu Mungu anatenda. Haleluya. Yapo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi leo. Oh, tusaidie Roho Mtakatifu, neno hili lisipite, lifunuliwe katika utu wetu wa ndani, roho zetu zilipokee, liwe halisi kwenye maisha yetu. Sante Bwana, sante Bwana, lithibitishe kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Karibu kwa ajili ya sadaka, mtu wa Mungu. Na kama unahitaji bahasha, nyoosha mkono, wazee wakupe. Sadaka hii ni kwa ajili ya maombi, gharama za semina na gharama zingine za kwenye TV. Karibu sana mtu wa Mungu. Kama unahitaji bahasha maalum, nyoosha mkono wako. Nyoosha.
Nachojua ukiamrisha vinakamilika.